Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day, siku ya Alhamisi tunakutana tena na Dudu Baya, Konki Konki Master. Konki zinakuwa tatu by the way, usisahau. Leo ni siku ya Alhamisi, tuna throwback kidogo. Ningependa tukumbuke kwanza kuhusiana na mziki wenu wa zamani. Wakati mna mziki miaka yenu ile 2000 na ngapi, wakati ndo mnaanzaanza mziki unakuja kwa kasi, kulikuwa hakuna hizi social networks, yani Instagram, sijui Facebook, lakini mziki wenu ulikuwa una yeah, mlikuwa mnajaza nyomi sana, yani ukienda kwenye show nyomi linakuwa kubwa na bado mziki wako unasikika sehemu ambazo hata hazifikiki, yani sehemu ambazo hata kwa sura walikuwa hawakufahamu.
Hata simu za mkononi ilikuwa hamna.
Mliwezaje kumudu hivyo?
Ya, nafikiri kwamba mziki wa zamani na kizazi cha zamani ilikuwa kwa sababu watu wengi before sisi tuje kwenye game walikuwa wanasikiza sana mziki wa nje. Bolingo ndio ilikuwa imeteka sana Afrika, mziki wa Kongo, mziki wa South Africa, akina Brenda Fassie, wakina hivyo ni Chaka Chaka. Kipindi cha wakina Kongo akina Yondo Sister, ukija akina Harusi Mabeleo, akina Pepe Kalle, kabla akina Koffi wajaja. Wao akina Koffi new generation. Kija Ulaya ndio ilikuwa imeteka mziki wa reggae kutoka Jamaica ndio ulikuwa umeteka sana Tanzania. Kwa hiyo watu walikuwa wanasikiza ngoma. Kwa hiyo labda na mziki wa dance wa wazee wetu. Lakini vijana kipindi hicho sasa walikuwa hawana mziki wa Tanzania. Ndio sasa tukaja na rap time, tulikuwa tunaita rap, sio bongo flava. Baada ya kuwa tunaenda tulitengwa sana radio. Radio zilikuwa mbili tu, Radio Tanzania ambayo ni TBC FM, TBC Taifa, alafu na Radio 1 ya Dr. Mengi, rest in peace. Unaona? Kwa hiyo tumeendelea tunatengwa. Kwa hiyo tukawa tunatoa nyimbo, wimbo moja ilikuwa 10,000. Shana, na ilikuwa hakuna kompyuta. Kwa hiyo ukiingia studio kama tunaimba tulivyo watatu hapa. Mimi kama napiga chorus napiga, yani kama tuko jukwani napiga chorus yote inaisha. Kama unaingia verse unaanza verse mpaka inaisha. Naingia mimi chorus. Nikimaliza chorus anaingia anayefuata verse. Mpaka tunakuja kutaja kama ni shout watu, oh sijui big up nani, big up nani, mpaka tunamaliza. Tukikosea tunaanza upya. Kwa hiyo kompyuta zikuwepo. Wimbo moja ilikuwa 10,000, album nyimbo 20 200,000. Kwa hiyo biashara 200,000 huwezi kwenda kuuza milioni 10. Huwezi ukawa na mtaji wa kuuza hata mandazi 20,000 ukauza 300,000. Haiwezekani. 20,000 utauza 50,000 sana sana. Na hapo unawaibia walaji. Sana sana 20,000 utauza 10,000.
Kwa hiyo mlikuwa mna nyomi, watu walikuwa wakubali sana kipindi hiko. Hela ilikuwa inaingia kama ambavyo saizi wasanii wanakula hela.
Hela ilivyo ina nyakati zake. Ni sawasawa na umri. Hela ya kipindi kile ilikuwa inalipa kwa wakati ule. Kwa mfano, wimbo una rekodi 10,000. Unaweza ukaenda kuuza 100,000? Haiwezekani. Utauza ili upate faida ya nusu kwa nusu, labda 20,000 upate faida 10,000, lakini 10,000 utauza 5,000. Album umeitengeneza 200,000. Sawa? Na kipindi hicho tulikuwa tuna gharama, sijui magari, mafuta, sijui unapanda daladala tu. Mimi nilikuwa nashuka ITV hapa na nakatiza kwa miguu mpaka Mbuyuni, naingia kanisa la St. Peter, naenda kwa Masaje Masaki huko. Nikitoka na daladala mpaka Buguruni, Buguruni nashuka natembea kwa miguu mpaka kwa Enrico Sound Crafters Temeke. Kwa hiyo ilikuwa, kwa nini tulikuwa tunatembea dada? Kwa sababu tulikuwa hatuna gharama ya magari pia. Unajua unaweza kaa na gari na maisha yakawa juu, mafuta, service, kuliko anayetembea kwa miguu. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa inalipa size yake, rizika na size yako. Hayo maswali ndio wanaowafanya wasanii wa zamani wawe frustrated kwamba tuliimba mziki mzuri, sijui nyimbo yetu zilikuwa zinadumu, tulikuwa tunajaza, lakini sasa hivi hatuna kitu. Ndio mtu anaanza kula madawa ya kulevya bila kuelewa pesa ni sawa na umri wa maisha. Mbunge wa kipindi cha Nyerere alikuwa anaenda bungeni na Peugeot.
Umezungumzia pia wasanii ambao wanakula madawa ya kulevya by the way.
Subiri nimalizie. Walikuwa wanaenda na nini? Na Peugeot. Prado hazikuwepo. Hali hazikuwepo. V8 hazikuwepo. Ushanielewa? Wabunge wa kipindi cha Mwinyi wakaja kidogo pale, wakaenda wanaenda na magari mazuri. Wamekuja wa Mkapa ndio ma V8. Wanaitwa mkulima sijui. Hata serikali ya Nyerere haikuwa na ma V8.
Ilikuwa mapijoti, ma Land Cruiser. Shanaelewa vizuri. Kumekuja kwa Kikwete, mbunge tu sasa hivi anahonga hela nyingi, akiingia bungeni ana V8 milioni 250, 300. Sasa mbunge wa kipindi cha Nyerere hawezi kulalamika leo, kwa nini mimi nilikuwa mbunge kipindi cha Nyerere ati sikuendesha V8? Sasa V8 halikuwepo, wewe ungeendesha V8. Kwa hiyo ni kukubali hali halisi. Ukiwa mwanamuziki bado hujapitwa. Hata mbunge wa kipindi cha Nyerere na Mwinyi, kama bado una afya, unaweza ukaenda kukompiti kwenye jimbo ukagombea, ukaja ukawa bungeni ukapata V8. Msanii wa kipindi hicho usilalamike kwamba watoto wanabebwa, watoto sio na nini. Hii ni new generation. Hata Marekani wakina Lil Wayne wameleta muziki, wakina Future, wakina nani, wakina Jay-Z wanakubali, wakina P Diddy wanakubali. Chanel na mpaka wanafanya nao club. Sasa wewe usibaki kusema hao wanabebwa, sio nini. Fanya kitu kinachoendana na sasa hivi. Mbona mimi nimerudi kwenye game? Chanel. Wasanii wa zamani hawako hata, unakuta msanii hana hata smartphone. Hata akiwa nayo inakuwa haina bando miezi miwili. Unakuta msanii hajapost hata kwenye Instagram hata Facebook miezi mitatu, wakati dunia iko kwenye social media. Unakuta msanii wa zamani hana hata namba ya Mwendokasi TV online, hana namba ya TV yoyote, hana namba ya watangazaji, hana namba ya wavuta bangi wenzie, hana namba ya wala madawa wenzie. Sasa utabaki nao.
Okay, umezungumzia wasanii ambao wanakula unga, wasanii ambao wanavuta maunga, umesema kwamba frustrations zinawafanya wawe hivyo. Wewe ni moja ya wakongwe ambao haujahusika kwenye ulaji wa madawa, lakini wengi ambao ni wachizi wako umefanya nao kazi zamani wamekuwa wakila maunga mpaka saizi wamepotea kwenye game, hawapo kabisa. Wewe umeweza kurudi kwenye game. Ni namna gani umeweza kumaintain ile status yako mpaka umetulia, haujatumia hayo madude?
Kwanza wasanii wanaokula madawa ya kulevya hawajapata soluba kubwa kuteswa kwenye mziki kama mimi. Sugu, mimi nakumbuka mziki wako Sugu ulibaniwa miaka 10. Hata mkija mkampata mheshimiwa Sugu interview atawaambia before me miaka 10. Baada ya kuzinguana na wale jamaa, kwa sababu alimpigisha show ya uzinduzi Diamond Jubilee, wakamwambia hela hatukupi mpaka ukafanya tena Arusha, ndo wakagombana, ndo wakabana mziki wake. Sugu alisurvive, akakaza, na mpaka sasa tunamuona yuko bungeni. Hiyo ndio inayotakiwa. Baada ya hapo 2006, baada ya mimi kuwa nasema ukweli, wasanii walipi vizuri, wanakuja wasanii wa nje wanachukua milioni 100 hapa, wanaenda kujenga makwao. Wizkid kaja CCM Kirumba kalipwa milioni 200. Wakina Davido wanakuja hapa wanachukua milioni 100. Lakini msanii wa Bongo Flava anayeimba nayo Davido analipwa 500,000 au asilipwe kabisa. 50 Cent kaja hapa kalipwa milioni 500 Diamond Jubilee na G-Unit, na ametolewa South Africa milioni 500. Mtandao wa simu umemlipa milioni 500. Sasa waulize wakina Joh Makini walioimba jukwaa moja na 50 Cent, na mimi hiyo show nilikuwepo natazama kama mshabiki. Muulize Joh Makini alilipwa shilingi ngapi? Alafu 50 Cent anaenda ananunua meli, anajenga hoteli, alafu hawa watangazaji hapa wanaanza kusema 50 Cent ajenga gorofa beach, anunua jumba la kifahari. Mtanzania mwenzio hujampromote, umemlipa 500,000. Msanii wa Tanzania analipwa 500,000 kwenye show. Mziki wangu ni wa kuchezeka, nahitaji wacheza show wanne. Nywele tu mcheza show anahitaji 30,000, 20,000. Uniform mpaka chini, kiatu anacheza na 200,000 mmoja, wanne 800,000. Shanaelewa? Alafu hapo hapo kama show ni Jumamosi, nahitaji wale wasanii kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tuwe na riaso, tuwe na mazoezi. Wale wanakuja kwa nauli, wanakula asubuhi, mchana, wanaondoka makwao. Ili kujiandaa na ndio maana muziki wa Tanzania, msanii ana show Jumamosi, amekaa tu, afanye mazoezi. Akifika pale kasha kunywa zaka, anaimba pale, nenda. Muziki hauwezi kukua. Ni lazima wasanii walipwe vizuri. Hayo ndio nilikuwa naongea, jamaa wakaniona jeuri, wakaanza kubana muziki wangu. Kwa hiyo ni miaka 13 mpaka mwaka jana. Ushanaelewa? Nimekaza kwa sababu sifa kubwa ni kujiamini. Mimi namiliki bunduki hizi. Mimi namiliki bunduki 4. Bunduki ya kwanza kujiamini kwamba nina kipaji na ninapendwa na watu. Hata ubane vipi, huwezi kusababisha stress, msongo wa mawazo kwenye kichwa changu wala moyo wangu. Na ukiruhusu mwanadamu akusababishie, azalishe stress kwenye akili yako na moyo wako, umekwisha. Utakuwa unakonda bila kujua. Hakuna ugonjwa mbaya duniani kama stress kuliko magonjwa yote. Bunduki ya pili, kutokukata tamaa. Niliamini tu nitakuja kubounce. Wabane wabanavyo, ipo siku.
Na nilisema, nimwambia Mungu, uliniambia nisikate tamaa, nikikata, na kweli ukikata tamaa Mungu anakutosa. Nilimwambia sikate tamaa, niko lazi, ipo siku nitaenda kuishi hata Kenya. Muziki wangu mimi Kenya nzima unajulikana, Uganda, Afrika Mashariki na Kati mpaka Zambia. I can take my passport na naenda kuishi Uganda. Bana hapa. Hata juzi Mtume Mwamposa aliniambia Yesu wakati Herode yule mfalme alijua huyu mtoto ni mfalme, akahakikisha kama Dar es Salaam yote hakuna sehemu ya kulala wageni, ili Bikira Maria akose pa kumzaa nani? Kumzaa Yesu. Lakini Mungu akafanya nguvu yake, Yesu akazaliwa kwenye zizi la nini? La ng'ombe. Herode baada ya kuzaliwa Yesu akawa anataka kumuua. Ikabidi wazazi wake wamkimbize Yesu mji mwingine, kama hivi labda wakimbilie Mwanza. Lakini baada ya Yesu kukua kule, taarifa zikang'aa, yani ile nyota ikang'aa dunia nzima, bwana kuna mfalme wa Wayahudi amefanya nini? Amezaliwa. Taarifa zikatoka Mwanza mpaka wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi unanibania Tanzania, naweza nikaenda Kenya, naweza nikaenda Zambia, nikahiti mpaka mziki wangu ukafika wapi? Tanzania tena. Mfano Kidumu alikimbia Burundi kwao, yule ni mkimbizi, anaishi Kenya, hajulikani mpaka Burundi sasa hivi. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo bunduki ya pili ni kukata tamaa. Bunduki ya tatu, sikubali kushindwa, hata maadui wakiwa bilioni 1 na maadui wengi sana, usikubali kushindwa, kunyosha mikono. Bunduki ya nne nayo miliki, kujituma na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo bunduki nne ndio zimenifanya nisiwe kwenye madawa kulevya, mpaka wakina Saidi Fella, mpaka watu kibao wadona, mbona uko hivi uchoki kama wenzako? Mbona yani wewe bado uzege hivyo? Hizo sifa nazipata sana, tofauti na wenzangu wa zamani, ushanielewa? Kwa hiyo bunduki nne na wewe ndio uishi nazo hizo.
Unakutana sana na wenzio, hatuwezi tukazuia kwamba haukutani na wachizi wako wa zamani, hata kama wanakula unga, wanabuya unga, lakini ni wachizi wako, huwezi ukawakataa. Waga unawapa ushauri gani haswa?
La kwanza ninachowaambiaga, unaweza ukakaa eneo usifanikiwe. Ukiona umekaa sehemu miaka 10 ufanikiwe, move, nenda eneo jingine. Unaweza ukafanya kazi ya mwendo kasi hapa miaka 20 ufanikiwe. Toka nenda hata redio za Arusha, nenda wapi huko, unashangaa umetoka. Unaelewa vizuri? Unaweza ukaajiriwa hapa kampuni sijui nini, unafanya kazi kila siku, unaenda kazi unarudi, ufanikiwe. Hujengi, wenzao wanajenga tu hapa Dar es Salaam. Toka nenda Geita, nenda Mbeya huko, unashangaa umefika Mbeya, umefanikiwa. Ukarudi mjini una hela, ukakuta wengine miaka 20 wamebaki wanabung'aa tu. Wako pale pale. Kwa hiyo eneo linaweza likachochea usifanikiwe. Na pili, marafiki. Badilisha marafiki. Wasanii wa zamani wana marafiki wale wale tu. Ndio mambo ya kupigana simu, uko wapi mwanangu, tuko hapa. Kitu kipo, kipo mwanangu. Wananyonga, ugolo, pombe, maisha maisha. Wale hawezi kukushauri lolote. Wale hatutaki kuwatenga, wabaki kama marafiki. Na ndio maana hata wasanii Marekani wametoka street. Ujambazi, wizi, madawa kulevya, lakini akishakuwa star anakuwa brand. Anahama eneo, anakaa, anajitenga, anakuwa na management, watu wenye kumshauri, watu wenye kumwendesha, lakini anarudi kwa wale anawatoa, anawasaidia, anakaa zake pembeni. Sio, umeshaelewa vizuri? Na ndio wasanii wanaishi Brooklyn, wakina Jay-Z wanaishi hivyo. Jay-Z ashindi mtaani kama alivyokuwa na shida zamani, lakini inafika time anakutana ile society ya Brooklyn, anatoa misaada yake. Hivyo sasa kila siku anaambia hilo jambo. Huyo TID mfano pale Unyamani, toka amezaliwa ni hapo mpaka sasa hivi anaota mvi yuko pale. Sasa pale kuna rafiki wa kukushauri. KR kule Temeke kila siku ni wale wale. Chidi Benz Ilala wale wale. Nani atakushauri? Mfano mzuri, kuna kipindi mimi nilikuwa nasifika sana kwa kupigana pigana kila siku. Unajua kilikuwa kinatokea nini? Mimi nilikuwa na washikaji zangu Kinondoni, Nomo Camp na Daladala Camp Mwananyamala. Mimi nilikuwa na hudi. Ukienda Kawe ilikuwa inaitwa West Coast, ukienda Tegeta Wanyamwezi Farm, yani hudi kweli Mwenge hapa nilikuwa na yani ambush kweli. Lakini machizi wangu mimi ndio peke yangu nina hela. Wenyewe hawana kitu. Mtu anafanya ambush, anapigana, anawekwa polisi Oysterbay, polisi Mabatini. Mimi ndo naenda kutoa chakula nanunua mimi. Ikitoka hapo mtu anaumwa, mimi ndo kila kitu. Usikubali kwenye maisha ukajisifia kwamba wewe una hela, wote waliokuzunguka wana hela, ukajifanya wewe ndio bingwa. Hicho kijiwe achana nacho.
Huwezi kufanikiwa. Inabidi ukae kijiwe cha wote mna mafanikio. Napenda kukaa kwenye kijiwe cha watu waliokuzidi mafanikio. Tembea na wanaonukia na utanukia. Tembea na wenye hekima na utakuwa na hekima. Tembea na waliofanikiwa na utafanikiwa. Sasa mimi nikakaa nikasema, kwa nini naendelea kusifika mgomvi mgomvi? Washikaji zangu same team wanapigana club. Mimi niko pembeni. Magazeti kesho anaandika Dudu Baya apigana jana Maisha Club. Kumbe waliopigana ni washikaji zangu. Nikagundua hilo kitu, nikagundua kumbe hawa hawanifai. Wabaki washikaji zangu kwenye shida, tusaidiane kwenye misiba, tuzikane. Nikabadilisha maeneo, ndo nikaanza kukaa Mikocheni, nikaanza kukaa Mbezi Beach kama sasa hivi ninavyokaa. Nilibadilisha eneo, ndio maana usikii maugomvi. Nikabadilisha sehemu za kwenda kustarehe. Mimi ukinikuta East 24, East 24 kwa Peter Mo pale, unakaa pale mpaka disco inaisha, bouncer hajapigana, hajachafuka na watu. Hamna ugomvi. Ukienda 777 hakuna ugomvi. Sasa wewe nenda Masai, nenda kuona bar. Ukaone mabouncer wanavyopata tabu. Ukigeuka tu hivyo unaongea na mtu, bia yako imeibiwa huko. Ukigeuka bia yako imeibiwa, ukimwona mtu kaiba bia unaanza kupigana kwa sababu na umelewa. Alafu kesho polisi unawekwa lock up kwa bia ya 2000. Huoni wa ujinga? Huoni wa ujinga? Kwa hiyo lazima ujitambue, na bila kujitambua huwezi kubadilika. Kwa hiyo nawasihi ma legendary wote kubadilika. Washikaji zetu wa zamani wabaki washikaji, lakini you need new people. Unahitaji watu waliofanikiwa, unahitaji uende sehemu tofauti ukakutane na watu wenye mawazo tofauti, mawazo yenye mafanikio, ndio utamove.
Dudu Baya umerudi kwenye game, nadhani ni mwaka jana umerudi kwenye game toka utulie kwa muda mrefu sana. Sasa baada ya kurudi, ulirudi na ukawa unaongea ukweli mwingi, unazungumzia watu ambao ni mashoga, umezungumzia watu ambao hawaendi sawa sawa na vile ambavyo mambo yanatakiwa yaende sawa. Na baadhi ya watu leo ukiwazungumzia ni watu ambao wako kwenye mainstream kabisa, kwenye media na sehemu mbalimbali. Sasa wewe kama msanii, media ndio kitu ambacho kinakupush uweze kufika mbali, na wale watu wa media saizi wameshakukazia. Naona radio nyingi hazipigi nyimbo zako, TV nyingi hazichezi kazi zako. Unadhani hii inakukata kiasi gani kuendeleza kazi zako ili zifike mbali zaidi?
Mimi nafikiri hapo kidogo umenani, kwa sababu nikiangalia kama African Media Magic FM Channel 10 wanapiga sana muziki wangu, hiyo ni media kubwa. Kija East Africa wanapiga IPP Media, ukija Wasafi wanapiga, ukija Mwanza Sahara Media, Star TV na wapi wanapiga, na zingine mikoani kote redio zote zinanisupport. Na nashukuru watu wa media wananipongeza, wananiambia wachane hawa watu wanatukera hata kukaa nao ofisini. Hata wale niliowataja ndani ya ofisi zao wafanyakazi wenzao wanajua, na ilikuwa ni kero kwao, na ndio maana huwa wafanyakazi wananipongeza, na ndio maana naitwa msema ukweli. Ni heshima kubwa kuitwa msema ukweli. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wanaokaza kutopiga ni wale wale tu, ushanielewa, wasio na malinda. Na mimi sihitaji mtu asiye hana malinda kupiga mziki wangu, sababu kwanza mziki wangu unaweza ukapata laana, sababu mtu ambaye hana malinda amelaaniwa duniani na mbinguni, na Mungu alisema. Ushanielewa? Wasagaji hata akifa hawezi kuiona pepo. Ndio maana Mungu alichoma Sodoma na Gomora. Wewe kama una malinda, hata umiliki magorofa, uwe mtangazaji mkubwa, uwe DJ mkubwa, kama una malinda you are nothing. Una issue, hata uhongwe Range Rover. Una issue. Huwezi, yani unibabaishi. Unapita na Range Rover unakaa kwenye gorofa kwa kufumuliwa malinda. Unibabaishi. Shana utajiri wangu uko mbinguni. Shana vizuri. Kwa hiyo mimi wale watu ni wale wale, japo wako wengine mtaani wenzao wanafanyaga kampeni. Kwa mfano kulitokea show juzi juzi hapa Morogoro. Yule jamaa promoter kaenda katika kile kituo na lile tangazo akasema usifanye kazi na Konki Master, ukifanya kazi na Konki Master upate wadhamini, ili mimi nitolewe kwenye ile list. Na wale jamaa wamefanya hiyo kampeni miaka mingi sana. Mimi napata show za Marekani, Ulaya, wakipigiwa simu, sababu kwanza waliwadanganya mapromota wa Ulaya miaka ya nyuma 2006 kuja hapo kati kwamba wasanii wote wako chini yao. Kwa hiyo mapromota wa nje wakaamini kumbe kila msanii wa Bongo Flava yuko chini yao. Kwa hiyo wale watu wakawa wanapiga simu pale kwamba tunamtaka fulani. Kwa hiyo kama hawaelewani na wewe wanasema bwana yule hafai, mteja yule Mkorofi, mchukueni Barnaba, mchukueni Lina, mchukueni fulani, ndio wanaenda watu wao. Sio umeelewa? Kwa hiyo hizo kampeni nazijua kwa miaka 13, lakini I'm still strong. Kwa hiyo nimebaniwa riziki kubwa sana. Ikaja kuna kampuni moja juzi juzi hapa ilikuwa inanitaka kwa milioni 40 nitangaze biashara yao. Lakini hiyo kampuni inataka matangazo yatangazwe pale. Wakawaambia sisi hatutangazi tangazo la huyo mtu. Uliona hata Diamond Platnumz wakati wa matangazo ya Pepsi, yana ya Pepsi, si Diamond waligoma kuwa wanatangaza kwa ili tu wale makampuni yajitoe kufanya kazi na Diamond. Kwa ina maana asingekuwa na media kama Wasafi TV, basi ile kampuni ingetafuta msanii mwingine wangemwacha Diamond. Kwa hiyo shilingi ngapi angekosa? Kwa hiyo hiyo michezo ipo, tunaijua. Na ndio maana mimi nazungumzaga ukweli. Kwa hiyo mimi nimebaniwa kwa kiasi kubwa sana, kuharibiwa riziki, makampuni kutokuwa ambassador wa makampuni. Sababu ni system, ni mtandao mkubwa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi sikati tamaa, najiamini, sikubali kushindwa mpaka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya.
Ukati tamaa, unajiamini.
Sikubali kushindwa.
Ukubali kushindwa by the way. Huogopi kupigwa juju, kulogwa, kwa sababu siku hizi uchawi mwingi. Watu unaowataja ni watu wazito sana. Huogopi kufanyiwa vitu vibaya?
Najua, na ndio maana hapa kati kulikuwa na vitu tofauti. Najua wanahangaika kwa sababu kuniteka hawawezi, kukutana mimi kunipiga hawawezi, kisheria hawawezi. Walijaribu kufungua kesi kama 2-3 pale, hazina mashiko. Ukinipeleka hata mahakamani huna evidence. Tukienda hospitali kweli utakutwa huna malinda. Gonga meza. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa walichobakiza silaha yao ni moja tu, uchawi.
Uchawi.
Na wale watu wamelaaniwa, kwa hiyo hawawezi kuwa na Mungu. Kwa hiyo ni washirikina tu. Kwa hiyo wanapiga bunduki zao, wanapiga bunduki zao. Na ndio maana niko fiti, nikaenda kwa Mwamposa, nikamwambia Mwamposa, niko sehemu salama na hapa nimemfuata Yesu, sio wewe. Na kinga damu ya Yesu ndio nayeamini. Kwa hiyo Yesu ndio mganga wangu na damu ya Yesu ndio kinga yangu. Kama kuna mtu anaenda kwa mganga anagewa lihilizi ndio kinga yake machale yeye. Mimi ni damu ya Yesu. Akaniombea, kakanyaga mafuta vizuri, nikawa mpya kabisa, nikawa safi. Jumapili ndo tukakutana kanisani. Kwa hiyo niko fit, hakuna wa kunigusa, hakuna kunibabaisha. Kwa sababu nikwambie mdogo, maisha ni barabara. Umetoka hapa mpaka Morogoro ni lami. Ukafika Morogoro ukaingia vijiji vya ndani ndani, labda Ifakara. Ukakutana barabara mabonde nini. Kwa hiyo barabara yangu ilikuwa nakuta nisivuke. Kuna giza, taa zimezimwa, sioni mbele zile fursa. Mashimo ili nidumbukie, nife labda wanizike. Kwa ndio maana nikakimbilia kwenye kanisa la Arise and Shine kwa Mwamposa, Bulldozer, nikaombewa. Kwa hiyo niko fit na nitaendelea kila Jumapili. Kwa mfano Jumamosi naenda Tanga. Jumapili mapema natoka kule na mapema sana ili niwahi misa ya pili. Ushanielewa? Kwa hiyo napambana nao hivyo kwa sababu uchawi unashindana na uchawi. Timu inayoroga na nyingine imeroga, anayezidiwa ndo anafungwa. Mchawi hawezi kushindana na nguvu ya Mungu kwa sababu ni vitu viwili tofauti, ni hasi na chanya. Kwa hiyo ukitaka kushindana na wachawi, wewe kuwa upande wa Mwenyezi Mungu. Watawanga usiku kucha, watatega njiani, ili mradi lakini onyo, uwe karibu na ibada, usiwe mtu. Ijumaa we Muislamu unaenda msikitini, Jumamosi mpaka Alhamisi ijayo hauko karibu na Mungu. Waislamu wana swala tano, swali swala tano babu. Ndio maana kuna wengine Waislamu hata anasafiri, anapaki gari, anaweka nani mkeka wake, anaanza kufanya nini? Kuswali. Inatakiwa hivyo popote pale Mungu yupo. Uwe hata bafuni unaoga, kuna majini anapigwa hata mabafuni. Unashangaa unaoga bafuni unapigwa jini. Sali hata kama unaoga yale maji. Ndio maana hata wanaoenda kwa waganga anaoga, alafu baadaye anaweka madawa yake ya waganga kwenye maji, anaanza kufanya nini? Kujimwagia mwagia huko, anaongeaongea maneno, nikifika bosi anisikilize, nataka mkopo anipe, anipandishe cheo nini. Kwa hiyo na wewe kuna vitu vya kidini. Waislamu wana mafuta yao. Ushanaelewa? Ukienda Romani wana mafuta, maji ya upako, maji yale maji yako ya kunywa ndani unapeleka yanaombewa. Kwa hiyo yale maji unakuwa unakunywa, unaoga, unatakasika, unamwomba Mungu, unatoka, nyota yangu ikang'aa, unang'aa kweli. Imani.
Kwa hiyo tuwe karibu na ibada, usiwe Mkristo Jumapili hadi Jumapili. Kuna misa kama Romani za asubuhi katikati ya wiki, nenda. Hata ukiwa kazi unataka kula lunch, iombe ile lunch, alafu pia mshirikishe na Mwenyezi Mungu pale. Umemaliza kazi, nimemaliza kazi, asante. Bariki njia yangu nifike, mkifika nimefika, asante. Nataka kulala, unasali hivyo. Kuwa karibu na ibada, na Mungu anataka hivyo. Hakuna kukugusa, kukutingisha wala kukufanya lolote.
Amina. Unawezaje sasa Mariam, kijana wako ni Mariam pamoja na Wile?
Maria.
Ya Malia na Wile. Unajitahidi yani unawezaje kuwafanya wale wasije wakaingia kwenye matendo kama hayo ya ushoga pamoja na usagaji?
Nishazungumza nao. Mimi napenda sana kuzungumza na watoto wangu kila kitu. Hata juzi nilikuwa Wasafi Festival Mwanza na Maria, tulikuwa wote na wasanii. Nishamwambia, wewe ni binti, kuna kinga kama kondo. Ukifikia mambo hayo usikubali. Alafu unayetembea naye muangalie ana future na wewe. Nikamwambia ukipigwa mimba utaenda kukaa kwa huyo huyo. Hata tulivyokuwa kwenye shule tumewafundisha watoto wa shule moja kule Mwanza, ukiharibu usichana wako sasa hivi ndio umeharibu maisha yako. Usikimbilie. Na ukizidiwa kuna kinga. Kwa hiyo mtoto wa binti yangu anaongea, wile nishazungumza naye, usikubali mwanaume mwenzako kushika makalio, wewe ni wa kiume, wewe ni wa kugonga, sio wa kugongwa. Nikamwambia unaijua kondom wewe? Kaambia kuna gono, kuna kaswende, kuna ukimwi, kuna magonjwa kama be careful. Alafu kuna mimba, wewe sasa hivi huna kazi, huna nini. Usije ukatia mimba binti wa watu ukaingia kwenye majukumu. Vijana wengi Tanzania maisha yanakuwa magumu kwa sababu tuliingia kwenye majukumu mapema. Lakini unatakiwa mtu unafika miaka 30 ndio unaanza kuzaa labda. Si umeshaelewa vizuri? Lakini unakuta kijana katoka tu shule mara mimba. Mara sijui katembea hapa na hapa bila kinga, mimba na watoto watatu. Unazeeka mapema. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi waga nazungumza na watoto wangu live. Sifa kubwa ya mzazi, na ndio maana Mungu alisema ni badala ya Mungu duniani, kuzungumza kama hivyo kwa uwazi. Ukimwambia mwanao kuna madawa kulevya, epuka hicho kitu. Kwa mfano sasa hivi Dar es Salaam kuna tabia ya kuambukizana, mateja wana tabia ya kuambukizana. Wewe unaweza ukawa teja, mimi nakaa tu navuta nani, alafu nakuja kwa mwanangu, vipi? Nagongea ganja. Kumbe ile ganja huo umeitia madawa kulevya. Mimi navuta, haki, wallahi kesho lazima nikutafute. Baada ya kunitafuta unaninyongea tena tayari, kwa sababu wanapenda mfanane. Kwa ndio watu kwa hiyo vijana wengi nishawahi kuzungumza hata kwenye neno Kuntu wa Dudu Baya, epuka vitu vya kushare kama sigara, bangi. Nunua ya kwako kama unavuta. Ndio wanaambukizana vile. Kwa hiyo ni lazima uzungumze. Ukizungumza na mtoto wako, epuka makundi, vibaka, sio na nini. Hata akikamatwa kaiba, kachoma moto, huna kesi wewe mzazi. Kwa sababu ulishafanya nini? Ushamuonya. Umemwambia mwanao. Kwa mfano sasa hivi kwenye mashule ya boarding, vijana wengi ndio wanaharibikia usagaji hadi ushoga. Je, kama wazazi na serikali, huko shule kuna nini? Sidhani kama hata viongozi na watu wazima walijua hilo. Leo hii Kinondoni mzazi anaishi na kijana wake ni shoga kabisa. Na tena ukimwambia mwanao ni shoga anaweza akakumwagia maji ya moto mzazi huyo. Sababu shoga ndio linalisha familia. Mzazi hana kitu. Mzazi analipiwa kodi na huyo shoga. Wanakaa nao Kinondoni uone. Ukimwambia mzazi anakuchenjia. Kwa hiyo kama wazazi wanasupport kuna nini? Je, kule shuleni kuna nini? Je, kuna walimu wanaoosha watoto wanawatekenya tekenya watoto mpaka wanaharibika? Wote mashoga hapo, wote ni Kiingereza, mayai matupu. International school. Ushaelewa? Kunani kule boarding? Alafu mimi kama public figure, Mungu kanipa sauti inaenda dunia nzima kwenye miamba. Nishindwe nikae kimya? Eti niogope? Mungu hajawahi kuogopa na mimi siwezi kuogopa. Mungu hajawahi kushindwa, mimi siwezi kushindwa. Mungu hajawahi kufa na mimi siwezi kufa. Na hama tu hapa duniani naelekea mbinguni. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kwenye hilo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.